Ni muhimu kwa wananchi kuwa na uelewa wa elimu ya fedha kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda kukopa. Na hili kama Benki Kuu tumekuwa tukilisisitiza sana kwa wananchi kupata ufahamu na uelewa wa namna gani mikopo au fedha hizo ambazo wataenda kuzikopa, namna bora ya kuzitumia kwa ajili ya kujipatia manufaa ya maendeleo. Kwa sababu ina msingi wakafahamu kwamba mikopo hii haitolewi bure, inatolewa na riba. Kwa hivyo ili kwa mwananchi kuwa na uwezo wa kurudisha zile riba kwa wakati, ni lazima ile fedha iende kutumika kwa minajili ya yale maeneo ambayo imepangwa kutumika ili iweze kumpatia faida kama mkopaji. Tumekuwa tukipokea malalamiko na binafsi pia, na kama Benki Kuu pia tumeona changamoto kadhaa zimekuwa zikijitokeza huko kwenye uchumi wa namna bora ya wakopaji, hasa wananchi wanapokopa hizi fedha, namna bora ya kuweza kuzitumia ili ziweze kuwazalishia au kuwapatia manufaa. Na kwa mantiki hiyo sasa Benki Kuu imeamua kuweka mkazo mkubwa kuhakikisha kwamba elimu ya fedha inatolewa kwa wananchi wote maeneo yote, ili kupata ule uelewa wa ndani zaidi wa namna bora ya kuweza kwanza kufanya tathmini ya mikopo yenyewe na namna bora ya utumiaji wa hiyo mikopo ili iweze kuwanufaisha hao wananchi na kuleta maendeleo endelevu ya ukuaji wa uchumi. Benki Kuu imejipanga na imeandaa mkakati wa kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wananchi wote huko walipo, hata huko kwenye maeneo ya vijijini. Tunataka kuwafahamisha wananchi wajue kwamba kama mkopaji, kama mwananchi anapoenda kukopa kwenye benki ya biashara au kwenye taasisi yote ya fedha ambayo inatoa mikopo, anatakiwa kufahamu haki zake za msingi zikoje, ikiwa ni haki ya kutotolewa siri ya mkopo wake kwa umma. Sasa wananchi wengi hawaelewi hili kwamba wana haki hiyo. Kwa hiyo sisi tunahakikisha tunawafahamisha. Tunawafahamisha wajue kwamba wanayo haki hiyo ya kutunziwa siri. Na watoaji huduma za hii mikopo, maana na benki za biashara, wanafahamu kwamba wanatakiwa kutekeleza haki hiyo, kuhakikisha wanalinda siri za mkopaji. Ni wakopeshaji wachache sana, na hasa wale ambao wanakuwa kwenye mifumo ambayo sio rasmi, ndio hao ambao wanakuwa wanakiuka utaratibu huu wa kutunza siri za mkopaji. Na hivyo sisi tuna jukumu la kuhakikisha tunamfahamisha mwananchi aweze kuelewa haki yake hiyo. Kuhusiana na kubebewa vitu vyao, ni swala ambalo mwananchi anatakiwa kufahamu haki yake anapoingia mkataba na mkopeshaji fedha, iwe ni benki ya biashara au taasisi yoyote ya fedha, kunakuwa na mkataba. Mkataba ambao unaandikwa kati ya mkopaji na mkopeshaji. Sasa ni vizuri mwananchi akausoma ule mkataba vizuri, akaweza kuelewa vipengele vilivyoainishwa kwenye ule mkataba kiundani, ili kuepusha changamoto zinazoweza kutokana na kushindikana kulipa kwa mkopo na hatimaye yule mkopaji kuchukuliwa vile vile. Kwa hiyo tunachokisisitiza sisi ni mwananchi kabla ya kufanya maamuzi ya kukopa, anapopewa ule mkataba aweze kuupitia vizuri, au hata kuomba usaidizi kwa wataalamu wa mambo ya kisheria, apate uelewa wa ndani wa wajibu wake katika mkopo ule na nini haki zake katika mkopo ule kabla ya kufanya maamuzi ya mwisho ya kwenda kukopa. Ni msingi sana wakaweza kuupitia na kuelewa ule mkataba kiundani kabisa. Jukumu la kusambaza pesa inayotumika hapa nchini ni jukumu la Benki Kuu. Nataka wananchi wafahamu kwamba Benki Kuu inazo pesa za kutosha ambazo ni safi na salama zinazoweza kufaa kutumika kwenye uchumi. Lakini pia wananchi wanatakiwa wafahamu kwamba Benki Kuu haiwezi kujua wewe mfukoni kwako shilingi au noti ulionayo imechakaa kwa kiwango gani. Mwananchi anatakiwa kufahamu, na tunafahamisha hivi sasa umma, na popote tunapoenda kutoa elimu hii pia tunawafahamisha kwamba anapokuwa na pesa chakavu inapaswa ipite kwenye mfumo ambao itaweza kuirudisha hiyo pesa Benki Kuu na kuweza kubadilishwa kupatikana kwa pesa nyingine mpya kwa ajili ya kuzunguka kwenye mzunguko. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa wafahamu pesa hii chakavu lazima irudi kwenye benki ya biashara. Inapofika kwenye benki ya biashara, benki za biashara zina jukumu la kuzikusanya pesa zile na kuzirudisha kupitia mfumo rasmi, kuzirudisha Benki Kuu, na Benki Kuu ina jukumu la kuzibadilisha zile pesa na kurudisha pesa safi na salama ziweze kurudi kwenye. Kwa hiyo mwananchi anapofika benki ya biashara anapaswa kupatiwa pesa mpya ambazo benki za biashara pesa hizi anazitoa. Hizi pesa zinazotolewa na Benki Kuu kuzunguka zina life span, kipindi maalum cha hii pesa kutumika.
Kwa kadri inavyopita kwenye mikono mingi ya watu tofauti tofauti, na tunafahamu sisi wa Tanzania kwa namna ambavyo baadhi yetu hatuna uelewa wa namna bora ya utunzaji wa hizi fedha. Sasa hii pesa inapopita kwenye mikono mbalimbali na aina mbalimbali za utunzaji, basi inapelekea kuchakaa. Na inapochakaa maana yake inatokea baadhi ya sifa au features, alama mbalimbali katika ile noti, kama ni noti au sarafu, zinapotea. Kwa hiyo upotevu wa hizo features au alama mbalimbali kwenye hizo noti zinapopotea, basi tunajiridhisha kwamba kusema sasa pesa hii imechakaa, basi irudi kwenye mfumo ule uliowekwa, kurudi ndani ya benki ya biashara, na benki ya biashara atazileta zile fedha chakafu Benki Kuu, zinatolewa fedha mbadala safi na zinarudi kwenye. Bado ieleweke kwamba rasilimali watu ni tatizo la ukuaji wa watu ni pale endapo kasi ya ukuaji ya watu inakuwa ni kubwa kuliko ukuaji wa uchumi. Nafikiri sisi tunaeleweka hapa. Kama ukuaji wa uchumi ni mdogo ukilinganisha na kasi ya ukuaji wa watu, basi uchumi wa nchi hiyo utakuwa unatetereka. Kwa sababu ili uwe na uwezo wa kuhudumia watu wanaozaliwa, kuweza kutengeneza rasilimali watu yenye vigezo ya kuwa ina uwezo wa kuzalisha na kutengeneza, kufanya shughuli za kiuchumi kwa kiwango kikubwa, unahitaji fedha kwa ajili ya kuwapeleka shule, unahitaji fedha kwa ajili ya kutoa huduma za afya na shughuli nyingine nyingine ambazo zinaweza zikapelekea huyu mtoto anayezaliwa kukua na kufikia kiwango cha kuwa rasilimali mtu ambaye anaweza kutumika kwenye shughuli za uzalishaji. Sasa endapo ukuaji wa uchumi unakuwa ni mdogo, maanake upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii kama hizo nilizosema, huduma za afya, huduma za elimu, pia hata pesa hiyo itakuwa haipatikani, na hivyo uwezo wa kumjenga huyu mtoto anayezaliwa kuwa kufikia kiwango cha kuwa rasilimali mtu ambaye anaweza kufanya shughuli za uzalishaji kwa kiwango kikubwa, pesa hiyo inakuwa haipo, na matokeo yake uchumi wa nchi hiyo utazidi kudorora zaidi, kwa sababu uchumi wa nchi utakuwa unabeba mzigo mkubwa kwa ajili ya kuhudumia kiwango kikubwa cha watu ambacho wanazidi kuzaliwa.